Yes, bwana, mambo vipi? Tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024, mwaka haujaisha lakini tunashuhudia mabifu. Tumeona kupitia akaunti ya TikTok ya Instagram Steve Mweusi akimwataki Clamvevo, lakini pia Clamvevo tumeona na yeye anamwataki Steve Mweusi. Tukasema huu ugomvi baina ya Steve Mweusi na Clamvevo umeanzia wapi? Nini chanzo cha ugomvi wao? Lakini je, ni nani ambaye ataibuka mshindi kwenye ugomvi wa Steve Mweusi pamoja na Clamvevo? Tuko na Steve hapa, nataka atuambie nini shida. Mambo vipi bro?
Safi bwana, mimi nashukuru Mungu niko fresh kabisa, lakini naona bwana yule mtoto anataka kuniharibia siku bwana. Anataka kunifanya nimeanza mwaka vizuri tu, lakini naona anataka kunifanya nimalize mwaka vibaya. Anachokifanya ni ushamba. Ni ushamba. Unajua bro, hata kama ni wewe, hakuna Mtanzania yoyote anayependa dharau wala kuongopewa. Mimi kufunguka ukweli ndio imekuwa kosa. Sawa? Nadhani hata nyinyi mnaviona, sema nyinyi hamsemi, sasa vitu vingine sijui mnawafichia siri. Alimfuata DM, aliona interview nilifanya na nani, ilikuwa sijui ni mpenzi, sijui ilikuwa nani. Akaniambia Steve, umefanya interview unanisema mimi kwamba sina bilioni 2, sina hela na nini, so vizuri, sijapenda. Fanya mambo yako, mimi nifanye mambo yangu. Nikamwambia sasa mdogo wangu, nisikilize, mimi ni kaka yako. Ubaya uko wapi? Hivyo unavyotangaza kwamba una hela, mimi nakuokolea maisha mdogo wangu. Unaweza ukasema hivi, alafu ukakuta watu wanadili na wewe kwa hivi. Na kama mmeona nyewe wenyewe alikamatwa mpaka serikali wenyewe wamedili naye. Nikamwambia sasa kosa langu hapo ni lipi? Au shamba huo. Wewe ufala tu hivyo, wewe kwanza wachaka tu unaishi Buza na nini. Nikamwambia sasa yote anaingilia na vipi? Sasa hivi mdogo wangu watu tupigane na maisha. Tupigane na maisha. Au mambo ya bwebele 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 nini sio vizuri. Nikaona sasa nimeona kama anazidi sasa. Hata kama ni wewe utapenda dharau ndugu yangu. Nikamwambia sasa bwana sikiliza. Mimi naona nakubembeleza na wewe ni mdogo wangu. Unasikia mimi naongea sauti ya chini, wewe sasa unaongea sauti ya juu. Wewe unatakaje? Likawakosa. Zimefurukuta kwa chini chini tu hivi. Mimi nifanye interview afanye nini? Yeye anakataa, mimi nakataa, nimekaa nao rohoni. Mpaka kuna siku zingine anakuja mpaka huku Buza, mimi nazipata taarifa bwana, Clam nasikia anakutafuta amekuja mpaka huku huku kwa Lulenge. Na nini nikamwambia hata nifanye nini bwana? Tumewatafuta mablaza wamekaa kati, kaanza kutangaza kwamba wewe uniwezi kwa chochote. Yaani hata watu wenyewe hata kusema ukusanye watu sijui na nini, una ustaa wote, una nini. Nikamwambia sasa sikiliza. Wewe si unajiona kama mkubwa, tupange game. Sawa? Tupange game, alafu atakayefungwa anatoa hata 500,000. Anatoa pesa. Kwa hiyo hivi kesho tarehe 31, si ndio? Ndio mwisho wa mwaka sasa huu. Saa 3 kamili tunaingia live. Sio kama tunaelewana hivi ninavyoongea na wewe zote tuna maelewano labda kivile. Hapana. Sasa nataka nimuonyeshe, nimwambie hapa hela anashika Mr. Mwanya, tunampelekea asubuhi. Mimi naenda kivyake, kama atamtumia nimtumie na kutolea sawa. Anayefungwa anatoa 500,000. Kwa hiyo kesho tarehe 31, kuna wengine wataiona kesho hiyo hiyo au siku nyingine. Kesho ambayo ni tarehe 31 mwisho wa siku saa 3 kamili. Yeye atakuwa live katika akaunti yake na mimi nitakuwa live. Afu tutatenga game. Hapo sasa naomba watu wathibitishe kwamba mimi na yeye nani mdogo. Ili bifu sasa tumelitoa huku, tumelileta huku. Akifungwa kelele shu. Naambia mimi kosa langu hii kuzungumza ukweli. Sawa? Na vile anavyovifanya sio vizuri. Kwa kesho naomba mshuhudie tu game wenyewe, sawa? Muangalie kati ya mimi na yeye kama anavyosema kwamba nana na watu wengi. Kwa sababu naona ameshindwa kuridhika na namba zilizopo, ukijumlisha Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, wapi, YouTube, kote namba zangu ziko juu zaidi yake. Ananiambia hayo mabosheni tu yamekatwa, hawezi kusupport chochote. Wewe kama unaweza tuingie, ndio kama unavyosema live hivyo. Nikamwambia poa. Na hamna noma. Kwa kesho tunaingia. Mimi siwezi kumpigia simu nimuombe msamaha. Kesho atapigwa, sawa? Atapigwa na hiyo 500,000 atatoa, alafu tuone atazungumza nini. Sawa.
Kwa nini hamjataka labda kukunjana mashati, kupigana ngumi ulingoni?
Yeye ndo anavitaka. Mimi naona ushamba. Mimi naona ushamba. Na mimi nishukuru kweli, na sijui alishauriwa na nani, yule kipara nadhani. Kwamba mtengee game huyo anajiona mtoto sio nani. Nikamwambia aandae. Aandae lakini bure sichezi. Tucheze, atakayefungwa atoe hela.
Sawa. Steve, wewe umeanza game muda mrefu. Clam anaingia kwenye game amekukuta. Unahisi sasa nini sasa kinasababisha jeuri mpaka ajihisi yeye ni mkubwa kwako wewe?
Utoto tu. Utoto tu, anaona kakua, atakushindana na mablaza wake, atakushindana na Simba Kilaka. Sasa kesho shuhudieni saa 3 kamili Jumapili kesho. Watu kusali, wakulewa watakuwa bado hawajalewa. Unajua watu watalewa saa 7, saa 8, saa ngapi? Kwa watu watakuwa timamu, game wataliona. TikTok unahitaji watu waje kwa wingi, waangalie. Mje mnisupport ndugu yenu. Mimi napenda kumheshimu mtu na aniheshimu. Naheshimu mkubwa na mdogo. Sawa. Sasa kama yeye anajiona kwamba da, sio nisemeje. Basi kuna mambo mengine tu huwezi kuongea. Lakini yule mtoto ni adabu hana. Sasa nataka nikufundishe. Kwa kila chochote unachotaka mimi uniwe, sikiliza. Uniwezi kwa chochote. Yaani sikuficha, niwezi kwa kitu chochote.
Sawa. Steve, haujawahi kuwa na bifu na comedian yoyote au star yoyote. Kwa nini Clam ndo amekuwa wa kwanza kuingia naye kwenye bifu? Ni kwamba dharau zimezidi mno?
Usa anaonyesha makucha tu. Unafikiri kuna sehemu ambako hakuna changamoto blaza? Sehemu zipo, kila sehemu kuna changamoto. Sema watu huwa hawasemi. Unaona kwa chini chini sisi sio wanamuziki, lakini hatupendani. Una move juu, unajua kila mtu anajitamba. Mtu ana maisha madogo tu. Shamba anaenda kuishi Mbezi. Wapi huko maisha sio size yake. Anakwenda kina mlamba huko nenda hata kutoka tu asubuhi tu hivi anaagiza miogo anamtuma mtu. Kuwa free. Mimi nakula chochote blaza. Uko kuvaa vizuri kwenyewe mpaka yani iwe mara moja moja tu.
Kwa hiyo Clam anakuzidi kwa kipi?
Hemu kesho sasa baada ya saa 3 ile kupita, na afu nitakapokuwa live kuna wewe ngoja, utaangalia afu utaona sisi tunazungumza nini. Ndio utakapojua kama pale mimi nimemzidi nini au yeye kanizidi nini. Yote sawa, kwa sababu sisi binadamu. Ya maisha tupo tu, tutakufa mdogo wangu, hayo maisha tu. Haya maisha. Unajua walikuwepo wangapi ambao ni wakubwa? Afu sasa anze kutamba kutamba, umri wenye bado mdogo, mambo ya kushindana. Usijui kosa langu mimi kusema kwamba yeye hana bilioni 2. Kama hindi kweli hujue. Yule mtoto kama hindi. Mimi najua kama masiara masiara hivi kama hindi mpaka nakuja huku Buza ninavyokuambia kwa Rulenge hapo. Sasa na akili yule.
Lakini pengine zile bilioni 2 zipo ndio maana amemind.
Kesho saa 3 tutajua saa zipo au hazipo. Kama manake si tajiri, ana watu wanaomsupport, atalia na kusaga meno. Unajua kusaga meno? Kusaga meno unajua?
Naelewa.
Sasa subiri utaona.
Okay. Sawa. Nikakutana na comment moja nasema Steve Mweusi anashinda trending namba 1, namba 2, namba 3, lakini Clam hatujai kumuona akiwa trending. Sasa huyo Clam anapata wapi jeuri ya kumdharau Steve Mweusi?
Nimeshafanya mambo mengi, tukienda WCB pale toka zamani watu walikuwa wanatoa mangoma kina Konde Boy, kina Babu, kina nani, toka wako WCB. Wanatoa, mimi naingia namba 1, wao wanakuwa namba 2, namba 3. Unaweza unakumbuka 2019 hapa karibu hapa. Sasa mimi nimeshindana na wale wanamuziki walio wakubwa. Hajawahi hata namba 20, namba 30, hata mara hii. Anatoa kazi zake. Ujue wale mpaka uingie trend, sawa? Kwanza Kongo kazi zako. Yaani kwa huko kwenye muziki tunaingia fresh. Huku kwa uigizaji ukiona mpaka kitu naingia trending. Hiyo yote.
Yeye amejitofautisha, amesema yeye sio comedian, yeye ni mwigizaji serious. Sasa inakuwaje beef kati ya comedian na mwigizaji? Steve unaendelea kubaki kwenye comedian.
Ni comedian mwigizaji. Naijua hiyo ile si comedy. Anakula chapati na maharage ni movie. Movie gani unaijua? Yule mchekeshaji tu sema naamua kutoroka toroka, uoga tu.
Okay. Kwamba anaogopa game la kucheck comedy, anaamua akimbilia kwenye kuigiza.
Sasa umri unaenda, nioe sasa. Si unaona mpaka watoto wananidharau sasa, wanataka kushindana na mimi.
Okay.
Nitafute mke tu nioe sasa hivi, labda tutaheshimiana.
Okay.
Japo napo imekuwa changamoto. Amtongoza huyu ana mwenzake, ukipata ambaye hana mwenzake, mvuto hana, basi shida tupu ndugu yangu.
Okay.
Kwa nitafute mwenzangu, labda dharau hapo kidogo zitapungua. Unaona mambo watoto wadogo tunafanya madhambi makubwa makubwa mwisho, ndio maana hata joto linakuwa kali tu hapa damu. Mbavu shenzi kabisa. Dharau mimi sipendi. Mimi sipendi dharau brother. Kwa namna nilionayo, mimi nimefanya collab. Ukiniangalia vizuri na ualikiba fulani.
Alikiba mmoja kafanya makolabo na watoto wadogo wengi. Na bado hajapungua chochote, anafanya chochote. Si ndio? Zile ni baraka. Mimi nafanya na watoto wadogo wadogo wengi. Siangalii, nikiona tuna kipaji njoo mdogo wangu tufanye fresh. Waangalie sasa wadogo zako hao. Mituno mingi, tunisha domo. Ila kana watu by the way, kana support, kana bleach. Saulisha utozi. Mdogo wangu afanya maigizo. Jita kanumba. Kiamu.
Sawa. Game la kesho kati yako wewe na Clamvevo, hata mmewekeana pesa 50,000, 500,000, 500,000. Pengine 500,000 ambayo wewe utamchapa Clam, utaifanyia nini? Ni bia tu mbili tatu au supu?
Mimi kwanza sinywi bia.
Okay.
Wewe unafahamu, nadhani na wewe unafahamu tu kama ni mambo mengi, mimi sinywi bia. Hiyo pesa sasa tutajua kama tutaamua tuigawe tu pale pale tu niweke vocha na tumie watu walioko live kwamba angalieni mdogo wenu kazalilika, tunatumia watu poa, kama tutaamua tufanyeje sawa tu. Ndio kaka, una la kusema?
Yes bana Steve, kwanza ongela kwa upande ambao wa mziki. Umeproduce vizuri ngoma ambayo imefanya vizuri. Naitazama kupitia mtandao wa YouTube hapa una watazamaji milioni 3,300,000. Ningependa kufahamu idea hii ngoma ya A ambayo since day one unaiweka, kuna watu ambao walipagaa, huyu jamaa alikuwa na idea gani hapa? Ilikuwaje hii idea for the first time?
Njaa tu. Hiyo idea ilikuja tu kutokana na njaa. Nimekaa hapa, kuna siku tulitaka kushoot hapa na vijana wangu walikuwa wamezagaa hapo nje, wengine wanaingia live TikTok wanafanyaje na nini. Sasa nikakaa nikaona sikuwa na idea ya kushoot clip siku hiyo. Nikamwambia sasa sitaki siku iende hivi hivi. Studio ni hapo nyuma kwa mdogo wangu Jobiti hapo. Nikaona kwa nini siingie mara moja nitengeneze kitu. Kwenda nikakuta anapiga beat la hip hop hip hop. Nikamwambia bana, hii naweza nikatembea nalo. Hem, jaribu kuingiza vocal. Utoto gani huu, utoto unaniletea na nini? Imeenda enda chuma imekubali ukapiga walete. Hivyo enda hata mimi mwenyewe sikujua.